Mtakatifu Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, wewe ni Mungu mkuu, Yesu wetu mwaminifu sana juu ya maisha yetu, uliyetupenda ukautoa uhai wako, mfalme wa amani, ukatuokoa. Ni kwa uweza wako tu, ni kwa upendo wako wa agape ambao sisi hatukushiriki kwa jambo lolote, wala hakuna thamani tuliyotoa hata senti kwa ajili ya kupata wokovu uliotuletea bure. Baba, asante kwa uweza wako Baba, nibariki neno lako nikiamini kwamba watu watapokea kwa uweza wako, mfalme wa amani, watapokea na kuondoka wakiwa wazima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi neno letu linakwenda kwa kichwa cha habari kwamba unawaza nini moyoni mwako juu ya Yesu? Unawaza nini moyoni mwako juu ya huyu Kristo? Mtu akikuuliza leo yuko kanisani, unatafakari nini kuhusiana na huyu Yesu wetu? Unawaza nini? Unafikiri nini juu ya huyu Kristo? Kipindi kile Yesu alikuwa anawauliza wanafunzi wake, watu kule wanasema mimi ni nani? Wakataja, wakataja, wakataja. Wengine ni Elia, wengine ni mwalimu, mambo mengi, lakini hawakupatia. Lakini ninyi je, mnasema mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akasema kwamba ninyi mnanitambua kama nani sasa? Kama wanasema hivyo, je, ninyi sasa kwa upande wenu ni nani? Ndipo Petro alipowezeshwa na Roho Mtakatifu kumtambua mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo lazima unapoketi katika ibada kama hii, usiketi bure tu, ujue kwamba huyu unayemwendea kila siku Jumapili, huyu tunayesema tufunge tumtafute yeye ni nani? Ukitambua kwamba ni nani, basi utakuwa umepata majawabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Angekuja wewe kwa sababu angewapa imani kidogo, si ndio? Kwa sababu amehangaika miaka 10 na kitu, anamzungusha huko na huko, huko tunaposema huko na kule na humo kote ambapo unakujua ameenda. Lakini ni kitu gani bado kilikuwa kinamsukuma kwamba bado na imani kwamba unaweza ukanitoa katika kifungo kile. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima tujue tunawaza nini moyoni juu ya huyu Kristo. Basi tukasome Kumbukumbu la Torati, tutasimamia kwenye Kumbukumbu la Torati, tutagusa Isaya kidogo, tutaenda Wafilipi, tutakuwa tunaishia kule. Bwana Yesu asifiwe. Hii sura ya 7 ya Kumbukumbu la Torati ni habari ya wana wa Israeli. Kipindi wanapeana mpango mkakati, Mungu anampa Israeli maelekezo na kila hali ambayo itakuja mbeleni. Anamwambia kuna mataifa 7 yako mbele yenu na yana nguvu kuliko ninyi, lakini sasa Bwana yeye atawashindia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumejifunza vizuri, ilikuwa ni Jumamosi jana, kwa habari ya mamlaka, si ndivyo? Tumejifunza vizuri shuhuda zilizo kubwa zilizokumbusha watu. Pia asubuhi leo mwalimu wetu ametuonyesha Kale namna ambavyo alitumainia Mungu kwa habari ya kumbukumbu kwamba kama alitutoa vile kule na hili lililopo atatuvusha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukasome hapa kidogo. Huu ni mstari wa 17. Nawe kama ukisema moyoni mwako, mataifa haya ni mengi kunipita mimi, nitawatoaje katika miliki yao? Wewe ukiketi ukaanza kufikiria haya mataifa 7 ni makubwa, na Mungu ameshasema kweli ni makubwa, yana nguvu kuliko ninyi. Nawe ukaketi sasa ukakaa unawaza moyoni mwangu, haya mataifa ni makubwa, nitayatoaje kwenye miliki yao? Leo hii tunapewa neno la Mungu kwamba twende tukaishi Marekani, tukaiteke ile nchi, tukateke Asia yote ile, Ndio ya kwetu Mungu ametupa. Tunajua silaha zetu, tunazijua vizuri. Tunajua majeshi yetu, tunajua vizuri. Lakini anambia hiyo nchi nishawapa, usiwaangalie wale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ukiketi ukaanza kuwaza moyoni mwako kwamba hao watu nitawatoaje kwenye nchi? Hao watu nitawatoaje kwenye nchi? Anasema kwamba usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiogope. Kuna mateso mengi unapitia, unaona hakika hii ni milima, ni mambo makubwa, hatuyawezi, yanatuzidia, hatuyawezi kushindana nayo. Lakini yeye Mungu anakuambia usiogope. Kwa kuaisha kutahadharisha kwamba haya ni kweli ni mataifa makubwa, yako saba. Kuna Muhiti, Peresi, Mwamori, Mkanaani, Myebusi, Muhivi. Wote hao wanahitaji nguvu. Huwezi kuwaondoa bila nguvu. Na sisi ni taifa dogo. Sema ninyi msiwaze mioyoni mwenu. Ndio maana leo nakuuliza, moyo mwako unawaza nini? Unapotazama haya mambo yanapita, unapotazama watu wanaokutisha, magiant, unapotazama yanavyokuja na mamlaka zao na vitisho, wewe unawaza nini moyoni mwako? Unatafakari nini moyoni mwako juu ya haya? Je, unatafakari kuhusu ukubwa wako au ukubwa wa Mungu wako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatafakari nini? Vitisho vyao au nini? Lakini anasema kwamba moyoni mwako ukianza kufikiri hivyo, ukianza kuwaza hivyo, usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu hapa nakwambia ambacho mpaka leo hii na mimi natamani ukichukue. Anasema kwamba usiwaogope hao. Kumbuka sana Bwana Mungu wako alivyomfanya Farao na Misri yote. Uyakumbuke hayo majaribu makuu yaliyoyaona macho yako, na hizo ishara na maajabu, na mkono wa nguvu na mkono ulionyoka aliyokutolea nje Bwana Mungu wako. Ndivyo atakavyowafanya Bwana Mungu wako mataifa yote unayowaogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba pale unapoanza kuona woga unaanza kukuingia, hebu ya tafakari zile ishara na maajabu makubwa Mungu aliyoyafanya, alivyokutoa Misri, alivyokutoa katika nyumba ya utumwa kwa utisho mkubwa, kaipasua bahari jangwani, watu walikuwa wanaogopa mwamba wa moto. Ukiyafikiri hayo, hao watu tutawazinyamazisha tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hata mtu anapokujia kwa namna yoyote ile, kwa vitisho, hebu tafakari ukuu wa Mungu wetu, ukuu wa Yesu wetu huyu, kwamba Yesu ameshasema ameshaishinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alishaushinda ulimwengu. Na haya mataifa ndio dhiki. Ndio mataifa saba yako mbele. Dhiki zilizopo duniani ndio mataifa saba mbele yetu sisi. Anasema kwamba usiangalie hayo, usiogope, angalia msalaba tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale msalaba ndio kazi iliisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule binti nikawa namueleza kwamba malaika usiku wa leo atakuja. Nikasema ni kweli umesikiliza watu wengi miaka yote hiyo. Umesikiliza watu wengi na umekunywa vitu vingi. Umefuata taratibu za watu wengi. Lakini kwa leo hii nipe nafasi. Atakugusa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama unagusa wa kule, wewe unafanya nini hapo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafanya nini hapo wewe? Na yeye anashuhudia, anasema kwamba nani kamponya? Mama anashangaa na ndugu wanasema yupo Mkristo alipiga simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yupo Mkristo na ndio Kristo anatukuzwa.
Amen.
Kwa popote anapomwona Mkristo anajua huenda ni huyu, huenda ni yule, huenda ni yuko. Jina la Yesu linatukuzwa katika jamii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika watu waliovaa, waliojifunika, akisikia watu wanamtukana Mkristo anasema hapana, mimi huku siwezi.
Nilipotolewa ni mbali. Hichi kikao mimi simo. Kuna Mkristo kanitoa kwenye hali, na ndiyo Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio kwa nguvu zetu wala uwezo wetu, lakini tunamheshimisha nani? Kristo. Unatafakari nini juu ya Mungu? Unatafakari nini juu ya Yesu? Kama mtu sio Mkristo, ana imani na Kristo mpaka kupokea uzima. Wewe ambaye umezaliwa mna Biblia, mna mafundisho, kila kitu, na bado una doubt habari ya Kristo. Yaani bado una maswali kuhusiana na nguvu ya Kristo. Je, nitapona au la? Hapa nitapona au la? Wewe ni nani? Unawaza nini kuhusiana na Kristo wetu? Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni swali ambalo ningetamani ujitafakari. Linanifikirisha sana na kuona kwamba watu ambao wamezaliwa na wakiita na wakijipachika majina makubwa si ni Wakristo, lakini hawamtaki Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawamtaki Kristo. Unapomleta Kristo mbele yao ndio kwanza umeleta vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikikumbuka habari ya Mafarisayo wakijaribu kuchunguza maandiko na kuiangalia, lakini Kristo anawaambia haya yote yako ananielezea kuhusiana na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yote anaelezea kuhusiana na mimi. Kwa msiyachunguze, nilishakuja mwenye agano mwenyewe. Nilishakuja mwanzo na mwisho mwenyewe. Msiendelee kutafuta ameanguka wapi, amekosea wapi, amenawa mikono, hajanawa mikono, amekula. Kristo mwenyewe ameshakuja. Anahitaji mpokee. Anahitaji mpokee. Sasa imani iko wapi? Tunapoteana kwa sababu hatujui Yesu wetu na uweza wake na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunatakiwa tujue pindi tunapopita katika mateso na shida, tunatafakari yapi? Tunatafakari nini juu ya Kristo? Hawa watu wanapokuja na kukutisha, wewe unakuwa unawaza nini? Unawaza vitisho vyao au unawaza ukuu wa yule Yesu wako aliye ndani yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ukisoma Isaya 54, Isaya 54 ile sura ya 15. Hawa watu ambao wanakuwa kinyume chetu, haya mataifa ambayo yanakuwa kinyume chetu, hawaishi tu kutupa silaha mbalimbali, hawaishi kusema tu. Neno la Mungu linasema tazama, behold, hawa watu watakutanika, yamkini watajikusanya, watajikusanya juu yako wewe. Hawa watu watajikusanya. Kama ni wambea watajikusanya, wambea watatafutana, wakusanye. Walikuwa ni wawili lakini wanaongezeka, wanakuwa 20, 30, mara wote wanatimia. Neno la Mungu linasema tazama, yamkini watakusanyana. Watakusanyana kwa ajili nini? Kwa ajili yako. Lakini Mungu anasema mimi wakikusanyana nao mimi sina shauri nao. Maana yake hawatakusanyana kwa ajenda yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakikusanyana, wakiungana, hata kama ni majiant, hata kama ni watu mashuhuri, watapokusanyana juu yako, Mungu anasema mimi simo kati yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi siko katikati yao. Wasiangalie mimi ni mmoja nimebaki peke yangu, tuko wawili tumebaki peke yangu. Ona sasa wamekuwa ni wengi, wamekuwa 20, mataifa yameungana, yamesema hawa ni mataifa 7, tutawapiga kwa nguvu ya mkono ulionyoka wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haijalishi wana nguvu kiasi gani, haijalishi wameunganisha nguvu kiasi gani, yamkini wakakusanyikana, wakachakutana, wakajumuishana, lakini shauri langu mimi kwao halipo. Manake sio kwa kibali changu. Manake wewe tulia tu, subiri. Hawa watu wanakwenda kuanguka mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanakwenda kuanguka mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa mimi hata jambo linavyokuja, huwa na tafakari yale ambayo Mungu ameshatenda juu yangu. Mengine siyasema, lakini ukileta jambo mbele Nalilinganisha na ule ukuu wa Mungu niliyemuona, naambia hapana, nakuombea rehema kwa sababu unakutana na kitu usichokijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unakutana na kitu usichokijua. Kwa ujue thamani na nguvu ya Mungu. Thamani na nguvu ya Mungu. Ujue nguvu ya Mungu. Kwa sababu hata neno la Mungu linasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Tunakuwa hodari kwa kutafakari na kutambua uweza wa Mungu wetu. Mungu wako wewe unaweza kumweka mfukoni. Tunatofautiana na namna ambavyo tunamuona Mungu wetu na Yesu wetu. Mwingine Yesu ni kadogo, inatakiwa ukashirikishe mambo madogo madogo, yakiwa makubwa tunakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Nakimbia. Nikiugua kwa muda mdogo nini, masaa na hesabu na hesabu, nasema Yesu kiwango chake kimeishia hapa. Sasa kuna haja ya kwenda kupambana kivyangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, matatizo yako unayapima vipi na uwezo wa Mungu? Yamkini hawa watu watakusanyana kukushambulia. Yamkini magonjwa na dhiki zitakusanyana pamoja na zitakuja kwa pamoja. Tunamtambua Ayubu, yote yalikuja kwa pamoja, hakuna kilichokwambia kusubiri. Yalikuja haya, yalikuja haya, peani muda, yote akaja akashambulia. Lakini Mungu anasema katika hayo mimi bado siko katika shauri lao. Utatoka tu, utatoka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utatoka. Kwa tujue hakika Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Tunapopitia katika mateso ndo tunajua kabisa Mungu wetu tunamhitaji kiasi gani. Unajua sasa hivi huwezi kujua kama unamhitaji Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huwezi. Kama unaamka vizuri, unaona unaenda dukani unapata kidogo cha Panadol unarudi vizuri, hauwezi kumhitaji Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini wapo wanakesha na kwenda kutafuta, wanapanda ndege wanakwenda kutafuta ile amani na uzima ambao wewe unawekea kiburi. Hatujui tunamhitaji Mungu kwa kiasi gani. Hatujui thamani ya viungo tulivyo navyo mpaka kipotee. Hatujui vitu tunavyovimiliki thamani yake ni ipi. Hiyo amani wewe tu unaamka mnasalimiana na mwenzako. Kuna wengine wanaitafuta kwenye vibaraza, wanaitafuta kwenye mabaraza, wanaitafuta mahakamani. Kukaa tu na kusalimiana haiwezekani. Lakini wewe utaona kwamba sio jambo la kumtukuza Mungu. Unasubiri mpaka ipotee ndio sasa nianze kufunga na kuomba. Yaani Mungu umemweka kama ni Mungu wa hisabati calculator, Kwamba kuna 1 2 3 ukipiga inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Nikipiga 2 mara 2 4 hiyo imekuja. Ndugu yangu, haiko hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haiko hivyo. Asubuhi tumefundishwa vizuri ngewa kipindi cha baba, njia za Bwana hazichunguziki. Yaani kipindi wewe unakariri hivi, kumbe anakuja hivi vingine. Na kipindi unakuja vile anakuambia usirudie tena hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Samueli zilikuwaje? Amechagua mfalme mwanzo, Mungu akasema safi kabisa. Jembe. Kile baadaye amelipiga chini ni Sauli. Anasema ameona lijanti lingine linakuja, kika humo mpaka mafuta wa Bwana. Mungu amemchagua tena. Akasema wewe Samueli unanikalili. Siko hivyo. Mimi siangalie kama wewe unavyoangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa leo hii umeomba hivi ukaona unafanikiwa, kesho usirudie hivyo. Hiyo inakuwa ni ramli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba hata mwalimu mwanzo ameviongea vile vitu, watu wanafanikiwa kwa mafuta, lakini baadaye inaweza ukafanya hiyo. Maana wewe tusivi nani sana. Unaweza ukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maji unaweza ukafanikiwa, unafanikiwa kila kitu unaweza ukafanikiwa, kwa sababu na Paulo walipaka tu nani vitambaa vyao wakapelekea mapepo, watu wakafunguliwa, kitambaa tu peleka kule, peleka kule, fungulia. Lakini sasa haitakiwi kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi kwamba Ebeneza kanuni yetu, paka kitambaa peleka. Hiyo la amri tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumeingia sehemu ambako sio. Kwa sababu wengine utakuja kuambia kwa jina la Yesu ondoka, ataondoka. Mwingine atumwambie, tunamwambia ondoka, umepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbona hajanishika hata mkono? Kwani wewe nilipiga simu?
Nilimshika mkono. Kafunguliwa kule kule tu kwa simu. Si ndio? Tulikuwa na kijana hapa. Tuko nyumbani, nikasema hebu ngoja niongee naye. Kaongea naye. Kesho anasema alifunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa tuseme nini, imeandikwa wapi kwenye Biblia? Utapiga simu. Hamna, lakini tunachukua hekima ile ya nani? Ya Mungu. Hatuyapingi kila kitu, lakini tunajaribu kukiangalia kinatufaidi nini kwa wakati huu, si ndio hivyo?
Amen.
Hatuyapingi hayo, lakini tunaangalia, je, kwako ndio kanuni zako, ndio msimamo wa mwalimu kwako wewe, ndio kila siku tutakuwa tunakuta viatu hapo. Biashara imegeuka sasa, makontena yanakuja ni ya viatu tu, ndio itakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio lengo hilo. Haiwezi ikawa hivyo. Roho wetu Mtakatifu anakwambia, kwa sababu Yesu anafundisha, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili, si ndio hivyo? Kote. Lakini Paulo anaanza Asia, anaambia wewe usiende. Sasa wewe roho gani tena wakati tukiambia twende kote? Roho Mungu amekataa. Hapo vuka tu kimya, chapa mwendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukianza kukomana yale maandiko utajichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujichanganye. Tuliambiwa hapa ni kote. Ni Injili kote. Roho Mtakatifu anasema hapa usinene lolote, chapa mwendo. Hawa waache. Vinapingana tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahitaji mafunuo hapo sasa. Ndipo hapo nakuja kwamba bwana sasa hapo mafunuo tufunike Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mafunuo. Je, unawaza nini kuhusiana na Kristo? Huyo Kristo tunayemwaza, tunamtafakari na ukuu wake. Unawaza nini juu yake? Unawaza nini juu ya Kristo? Kristo wako ni mdogo kiasi gani? Kristo wako ni mkubwa kiasi gani? Mimi ushuhuda wangu wakati mdogo mdogo, lakini mimi kwangu unanipa nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe mdogo mdogo Wagodi amekataa kunywa uji, anasema maana sasa nitikia chakula cha special ndio kipewe, sio kio kinapimwa na wapi nini nini, nasema nimekataa, naweka mkono katika jina la Yesu, akipona mimi natembea nao hiyo hiyo. Akisema maana kesho anakunywa uji wowote, si wa uji, si wa mihogo wa nini, anataka kama katapila. Safi kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo hiyo sasa kesho likija jambo kubwa napima nana. Yule Yesu alirekebisha pale kwenye uji. Ili je atashindwa? Na alihamisha pale. Naangalia kitu kimekubali. Nasema Yesu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Yesu ni mzuri. Yesu wako ana saizi gani? Moyoni mwako ukimtafakari huyu Yesu, unamtafakari kwa namna ipi? Kwa kiwango kipi? Tunahitaji tumjue Yesu. Tunahitaji tumjue huyu Mwokozi wetu. Kiongozi, nisomee Wafilipi 4:8. Ni mambo gani ambayo unatakiwa kuyatafakari unapopita katika mateso, unapopita katika misukosuko kama Mkristo? Mkristo hautakiwi uwe na wasiwasi na uzima wako, hautakiwi uwe na wasiwasi. Haijalishi itakuchukua muda gani, wewe jua tu kwamba ipo siku Mungu atakutuma kwako. Kuna mtu atamtuma tu aje kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kama hao ambao wananifuata, lazima nimhoji, nani kakwambia? Unanieleza kwamba unahitaji kufunguliwa. Nani kakwambia kama mimi naweza kufungua? Niliandika wapi kwamba naweza kufungua? Baada ya kujiridhisha kwamba ametumwa na Mungu, nasema kazi ni ndogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa hii kazi imeshakuwa rahisi, sasa pokea sawa sawa na imani yako. Akija ni matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa siendi kuwavamia kwamba sasa nitikia uokovu, sasa nitakuwa najidhaifisha. Tusomee. Bwana Yesu asifiwe.
Nitasoma Wafilipi 4:8, maandiko yanasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Amina. Mmesikia mambo gani ya kuyatafakari kama Mkristo?
Ya kwanza,
Pakiwa kuna uzuri wowote, pakiwa kuna kitu chochote ambacho ni kizuri, mambo yaliyo mema, yenye staha, ya kweli, yatafakarini hayo. Hayo ndiyo yatakujenga. Sio unaketi hapo unasubiri, vipi kuna kitu gani leo kimeendelea? Hakuna mpya. Aisee, leo tumemwona Mungu, watu wamefunguliwa. Hakuna nyingine. Sasa unataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta nini zaidi ya watu kufunguliwa? Hakuna nyingine, hakuna mtu amefanya. Hapana jamani, watu wameimba vizuri. Si kuna zoni imetoa shukrani. Ndio story hizo.
Hakuna kitu kingine. Unatafuta nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia hivyo ujue ni shetani tayari ameingia. Anatafuta tafuta sehemu ya kunusa ili akuze mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, jamaa alisema hivi. Hiyo ndio nzuri sasa. Nilijua tu. Ndugu yangu wewe unakuwa nabii wa namna hiyo. Hao ndio manabii wa uongo. Nimeketi tu nyumbani najua tu lazima kuna tukio. Mpelekee habari mwambie yamkini watakusanyana, lakini sio kwa shauri la Mungu. Hawa watu wataanguka mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wataanguka tu. Wataanguka tu. Ukisoma kule mbele katika Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati ukisoma huku mbele unakuta nawaambia kwamba hawa watu, Kumbukumbu la Torati ile sura 8 ile ile anasema mstari wa 22, naye Bwana Mungu wako atayatupia nje mataifa yale mbele yako kidogo kidogo, haikupasi kuangamiza kwa mara moja, wasije wakaongezeka kwako wanyama wa mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wao unaomba unasema, jamani, mimi maadui wangu wamenizidi. Unatamani waondoke waende mbali. Lakini Bwana kwa hekima yake anakuambia, hawatakiwi kuondoka wote. Wewe umekaa kwenye nchi umebaki peke yako. Sasa uko hapa Zogwali, si zingiziwa hapa. Wote wasiomjua Kristo wanasema wote waondoke. Nani atakuuzia sabuni? Bwana sasa. Na wengine wapo ili waendelee kufanya kukupa shughuli zako, vile mahitaji ya karibu akuwekee, lakini yeye amesema ataondoa mdogo mdogo, pole pole, yani kidogo kidogo, wataisha tu. Tumeomba sana, mbona bado tunashambuliwa? Wengine wapo ili tumalize ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Tumalize ujenzi, sababu tukibaki wawili nani atajenga hilo? Kwa mambo yako hivyo, usione tukiwa una hekima ya kimungu. Jirani yako yupo ili akulindia nyumba. Kama sasa tuko kanisa tumefunga nyumba, jirani haendi kusali, anakulindia nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ukija nakwambia, kuna mtu alikuwa ukazunguka hapa nimemshtua. Safi sana viongozi. Shukrani sana, ndio jirani mwema. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kazi ya maadui waliobaki, kutulindia mazingira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usihangaike wape wote waanguke wote, hapana. Mungu anasema waache, tutabandua mmoja mmoja tu. Wache wengine watulindie. Wanyama wapo wakali. Hizo gari kuna mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea wengine tunatembea usiku tunaenda kutafuta gari. Wao wote wakiondoka utatembea kweli? Hamna, shughuli inaanza kuwa nzito kwetu. Nasema sasa hivi kwa baraka ni laana. Mungu arudishe, hapana. Ambia wataondoka pole pole. Bado tuna vitu vya kufanya nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijali. Yamkini wakakusanyana. Lakini wakikusanyana sio kwa shauri la nani?
Amen.
La Mungu. Ni juu ya mawazo yao mabaya. Wewe endelea kumwamini Mungu yule ambaye alikushindia. Yule Mungu mwenye ishara na nguvu za ajabu, ambaye alikutoa katika nchi ya utumwa, ambaye alikutoa katika vifungo vya giza. Mtu yule ambaye ametolewa katika vifungo vya giza anaelewa umuhimu wa Kristo. Mtu ambaye alikuwa halali, mtu ambaye anaona kweli mauti ilikuwa inanusa hapa. Kama kijana nakwambia, kateseka muda mrefu, kajaribu vyote, pombe, nini, kila kitu kwenye makasino, anatafuta amani, lakini akimaliza tu anarudi kwenye hali ile ile. Akasema nahisi kufa. Amani aliyoipata kesho yake akasema kwa kweli nimepata amani sijawahi kuiona. Akasema hiyo hiyo tu ndio Kristo. Haujalipa shilingi yoyote, si ndio? Haujalipa yoyote, na hatujakwambia ununue maji wala sadaka utoe, si ndio? Na mimi siwaambiaga watu watoe sadaka kwanza. Itikia utoe sadaka ukiwa unajua maana ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mambo ya hela ni shida. Zingine ni laana, mtatuletea laana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima angalia kidogo namna ya kufanya. Sio vitu vya kuhamasisha sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaweza ikaleta laana katika huduma. Kwa sababu mtu ataitoa kule, anasema hawa si wanataka hela. Bwana Yesu asifiwe. Si wanataka? Sema niwaletee kitu chenyewe. Kamata noti hizo. Chali. Nakuta mtu anafugia kuku. Bwana Yesu asifiwe.
Yamkini watakusanyana, lakini usije ukawaogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, ni jambo tu ambalo nilikuwa nataka tuzungumze. Nadhani haiwezi kuwa kama mahubiri, si ndio?
Naam.
Lakini ni mafundisho na ni ushauri, kwa kuwa tumewaona watu wakifunguliwa na tunatamani na ndugu zetu na sisi wafunguliwe. Tunajua kweli ni ngumu sana kumwamini Kristo ukiwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka utoke nje ya Kristo ndio utamwamini Kristo. Wanaomwamini na kumkimbilia ni wale ambao wako nje. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye umezaliwa baba yako unamuona ni Kristo. Kama mzee Kahela tulikuwa tunapishana na makaratasi ya Biblia tu. Ni ngumu. Ni ngumu kumwamini Kristo kwa namna hiyo. Tunapishana nazo kwenye korido zimejaa, kwenye makabati zimejaa, vitabu vimejaa. Lakini ukiambia kwenda kanisani ni ngumu, hatuendi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpaka yeye mwenyewe alipokutana na sisi kwa sababu ya maombi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa aachi kutuombea. Ya, akatuombea sana na Kristo mwenyewe akatugusa kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usimchokee, usimkatie tamaa mtu yote, lakini yule ambaye anashiriki ni mshirika katika nguvu za giza, tunamwambia kwamba taratibu tu Mungu atafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taratibu tu. Sisi tunamwamini Kristo na ana nguvu kuliko unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.